Tuendelee na amani.
Akida Kasim, KTN.
Mahakama ya Mombasa imemwagiza mfanyakazi wa zamani wa kampuni ya Gateways Marine Services kuzuiliwa kwa siku 7 rumande baada ya kushindwa kufika mahakamani na kudai kuwa alikuwa mgonjwa kupitia ripoti ya afya yenye utata. Hakimu mkazi Gladys Olimo ameamuru Shakil Ali Mohamed azuiliwe katika gereza la Shimo la Tewa huku uchunguzi wa nyaraka zake za kiafya ukiendelea. Mshukiwa alikosa kufika mahakamani Ijumaa tarehe 23 Mei akidai kuwa alikuwa amelazwa kutokana na ugonjwa, ila baadaye alionekana katika mahakama nyingine siku hiyo hiyo, hivyo kupatikana na kosa la kuidharau mahakama. Shakil anakabiliwa na shtaka la kuiba shilingi milioni 6.9 kutoka kwa mwajiri wake ambayo ni kampuni ya Gateway Marine Services.
In view of the foregoing, the court cites to the prosecution that the documents presented in court on 23rd May 2025 be verified in order to establish their authenticity. Accordingly, I do hereby direct that the investigating officer confirms the authenticity of the documents, that is the sick sheet, alongside the attached documents from Beyond Scope Hospital. In the interim, accused shall be remanded at Shimo La Tewa GK Prison pending verification of the said documents.